Nikusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Hongera, nikupongeze kuwepo kwenye hema la Mungu siku ya leo. Bwana ametuma na mkatupa kibali pia. Turudishe makofi mengi ya shukrani kwa Mungu. Asante sana. Uzima tulionao tumepewa na yeye mwenyewe tena bure. Nami ninamshukuru kwamba amenipa hata uzima huu na kibali, lakini nikushukuru na kukupongeza wewe ambaye umekuwepo hekaluni. Shoka iliyotumbukia ndani ya mto, kichwa kiwe hivyo hivyo, shoka iliyotumbukia ndani ya mto. Hivi nasikika? Tuna kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6, ule mstari tutaanza mstari 7 ya mwanzo, mstari wa kwanza, lakini mimi nina haja na mstari wa 5 hadi wa 7. Ni somo tuliwahi kuwa nalo kwenye maandiko, sasa mimi nikawa ninasumbuka nalo.
Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika ukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Ninakushukuru Mungu, nalinua jina lako Yesu Kristo. Wewe umetupa siku hii kipekee na umetukusanya. Tuko hemani, tuko mahali ulipopachagua, umelikalisha jina lako mahali pa sala, hekaluni pako. Naomba Roho wako Mtakatifu aseme na maisha yetu kupitia maneno haya, kupitia sura hii ambayo tunawaona watumwa wako walikutana na nini na wakafanyaje. Yesu tusaidie. Nami nimesimama mbele za kusanyiko, naomba usimame pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Biblia kwa kweli ni ajabu. Ni kitabu kilichohifadhi sifa za Mungu. Na asante sana kwamba wengi wetu tunacho kitabu hicho. Kama unaweza ukawa pia na matoleo tofauti tofauti, nasoma alafu nasoma tena, nasoma hapa, nasoma hapa, inaweza ikakuongezea ufahamu pia. Leo lingine anasema wanafunzi wa manabii, na huo ndio ukweli. Walikuwa ni wanafunzi wale kwenye chuo cha manabii, na ndio hao walifika mahali walitambua hitaji. Na mimi kilichonisukuma Ni namna ambavyo hawa watu walifanya. Hawa wana wa manabii, wanafunzi wa manabii, walikuwa sehemu hapo kwenye chuo chao. Sasa wakafika mahali pa kujua kwamba eneo walilonalo, chumba wanachokitumia, mahali wanapokaa hapawatoshi. Ndio tuseme ni mkuu wa chuo au usimamizi wa kile chuo, wakamwomba kwamba mahali hapa kweli hapatutoshi. Soma nadhani wenye Biblia mbele kwangu, amesema siku moja wanafunzi wa manabii walimlalamikia Elisha wakisema, mahali hapa tunapokaa ni padogo sana kwetu, turuhusu twende Yordani tukate miti ili tujijengee mahali patakapotutosha. Elisha akawajibu, nendeni. Kitu muhimu kwamba hawa kwanza walitambua, wakaona ipo haja, ni muhimu sana. Alafu nikasogea, ikaonekana wakahitaji wapate ruhusa kwa Elisha. Elisha akasema nendeni. Lakini mmoja wao akapata wazo tena kwamba tunaondoka, tumeruhusiwa twende. Akamwomba, anasema wewe, akamwomba Elisha mwenyewe kwamba mmoja wao akamwomba akisema, tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako. Huyu akanipa kitu kingine, akatambua na akaona kwenda wao kama wao isingekuwa nzuri. Akamwomba huyu kiongozi wao wende pamoja naye. Na Elisha wala hana shida, akasema haya. Waliposema tunaomba tukakate miti twende, akasema nendeni, unifuate kama unaweza, unifuatilie, kuna kitu mimi nimepata wakati nasoma soma hapo. Waliomba ruhusa. Kumbuka tunakwenda kufungulia shoka lililotumbukia kwenye mto. Wameomba ruhusa, amesema nendeni. Wamesema tunaomba tuende, sema nendeni. Mmoja akapata ufahamu tofauti, akamuomba, anasema tunaomba uwe radhi uende pamoja na sisi watumishi wako, tuende pamoja huko. Bado Elisha akasema sawa, twende. Wamefika walikokuwa wanakwenda kule kwenye mto Yordani, na ndio kulikuwa na miti kule. Katika kukata miti, mmoja kwako amesema nini, lakini tutumie hii lugha. Mstari wa 4, hivyo akaenda pamoja na Elia, na walipofika mto Yordani wakaanza kukata miti. Mmoja wao alipokuwa anakata miti, shoka lake likachomoka na kuanguka majini. Chuma cha shoka unaweza, sisi sio Waswahili sana, lakini hii shoka tunajua yanachomokaga. Sasa mimi nina shida, pengine ni za kwangu binafsi, lakini shida hizi zinaweza kunisaidia kidogo. Anasema mmoja wapo, walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi wale wakata miti? Twende pamoja. Walikuwa wangapi? Maana hatujapewa idadi, tumeambia tu wana wa manabii. Wangapi? Hatujui. Lakini wanasema twende tukakata mti mmoja mmoja wa kutosha kujenga. Maana yake ilikuwa timu kubwa. Mti mmoja mmoja ungetosha kujenga jengo tena kubwa la kuwatosha, maana walionalo haliwatoshi. Kumbe walikuwa wengi kama tulivyo wengi ndani ya kanisa. Yaani Nikaanza kuhangaika, maana tuko wengi, lakini jambo linakwenda na mmoja. Wanakata miti wengi na wote wako huko kwenye mto huo huo. Mmoja katika kukata shoka lake likachomoka, likatumbukia maji. Biblia inasema akalia sana, akalia yule mtu. Kwa nini alilia sana? Si kwamba tu shoka limechomokea vile, ila anasema akalia, shoka lake likachomoka na kuanguka maji. Akalia akisema, sasa Bwana wangu nitafanya nini? Shoka hili tulikuwa tumeliazima, lakini mwenye wokovu akanipa. Yaani nina kitu kisicho cha kwangu, ndicho natembea nacho, ndicho naishi nacho, sasa kimeporomoka. Akalia akasema, ni ole wangu, maana shoka lenyewe nimeazima, nitafanya nini? Ndugu zangu, tumepata neema, tumeokoka. Neema hii tuliyoipata inahitaji namna tofauti, inahitaji namna tofauti ambayo itufanye tubakie salama. Huyu au hawa sasa, kwanza wamehitaji waondoke kutoka hapo, wakaenda wakakata miti kule. Ikaonekana huyu mtumishi tuondoke pamoja naye, na tunakuja kuiona faida ya kwenda na Elisha wakati mmoja huyu shoka lake limechomoka. Bwana Yesu ni mpole sana, anayangalia maisha yako, anakuangalia wewe, mambo gani yanaporomoka, mambo gani yamedondoka, wewe unachukua hatua gani wakati mambo katika wokovu wako uliopewa ambao sio wa kwako hayaendi sawa? Unachukua hatua gani? Unafanyaje? Tuna safari ya kwenda kwa huyu aliyetuokoa, ambaye alikufa, alisulubiwa, aliteseka. Tuna safari kwenda huko. Tutasema nini? Maana shoka limechomoka. Maisha tunaendelea nayo ambayo hayana tena shoka, wokovu wenyewe haupo, kitu kimechomoka, halafu naendelea tu. Akasema ole wangu, akalia sana, nitafanya nini? Maana shoka sio la kwangu. Ni kama nimejitazama nikasema ninahitaji sana kwenda pamoja na Bwana, maana ninapoharibikiwa, mambo yanapokataa, yeye atanisaidia. Akasema kimetumbukia wapi? Akasema hapo. Akakata kijiti akatupa, shoka likaelea. Nikakuta iko kazi ya kufanya, hafanyi tena huyo. Mimi nikafikiri pengine imeelea, basi angechukua shoka, akasema hilo Bwana. Shoka lilipoelea, iko kazi ya kufanya. Mimi mwenyewe ambaye shoka limetumbukia, shoka limedondoka. Yako mambo ambayo yamedondoka, yametumbukia ya Ukristo wako, yametumbukia, hunayo, yako shimoni, yameporomokea mle. Yesu Kristo akamhitaji, yeye anakwenda kuyachomoa, yanaelea, lakini unayo kazi, anasema chukua sasa. Wala sio Elisha aliyechukua, akasema chukua. Yule mtu akachukua shoka. Ila Bwana Yesu ibarikiwe. Nisipokuwa mwangalifu, nisipokuwa makini na hiki chombo nilichopewa, wokovu uliopewa, nisipokuwa makini nao, mambo yanaporomoka. Sio kiomo, sio moja moja. Yako mambo katika Ukristo, katika safari nimetakiwa niende nayo. Unashangaa siendi nayo.
Nikasema yako mambo mengi, nikaandika vitu kadhaa. Lakini mpaka unafika kule unakuta hawa watu yana wananipa vitu. Yako mambo katika safari hii tuliyonayo, ni lazima nitambue hivi hili lipo, nijue, nitambue kwamba hivi hili kwenye eneo hili. Wakasema hapa tulipo hapatoshi, na roho uliye naye sijui anatosha sana. Nakuta nifike mahali hapana, nahitaji niende mbele, nahitaji nipande, nahitaji nikakate miti, maana hapatoshi. Lazima nijue hivi ninavyoendelea, ninastahili, ninaweza, naweza nikuhimili, kama ni majaribu naweza nikahimili, nina nguvu. Nijitambue, ni muhitaji Bwana, uwe radhi uende pamoja nami. Mmoja akasema, Bwana uwe radhi uende pamoja nasi. Na mimi sijajua kwamba ndio huyo aliyechomoka kishoka, lakini inaonekana ni mmoja wapo mwingine tu. Hakuna jina pale, ila ni mmoja. Huyo mmoja ananipa nafasi ya mimi mmoja, ni mimi mmoja niwe na nafasi ya kutambua nini kinaendelea katika safari yangu. Mimi mmoja, halafu mimi mmoja nihitaji kwenda pamoja na Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ni lazima nijue uwezo wa Mungu wangu, nijue nguvu yake, nijue jinsi anavyohusika na mimi. Mimi mmoja. Mstari wa tatu amesema mmoja wao akamuomba akisema, tafadhali uwe radhi uende na watumishi wako. Angesema hiyo safari si ninyi ndio mmesema kwenda kukata miti? Kwani mimi nakwenda kukata miti? Na Yesu wetu alivyo, anamwangalia mtu. Wewe mmoja mmoja unaposema Bwana uende pamoja nami. Kirahisi tu. Elisha akasema haya. Na mstari naona shoka limeelea. Umesoma sasa Biblia? Mstari wa 7.
Kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Nani aliyesema kiokote? Aliyesema kiokote ni nani?
Elisha.
Aliyekiokota ni nani?
Bwana.
Aliyekiokota ni nani? Sio wale, ni yule ambaye shoka lilichoporomoka ni yeye. Wenzake nao hakuwepo hapo kwamba hili jambo Bwana Haruni, yani jambo linahusu mimi mwenyewe. Mimi nikakuta ninashughulishwa. Zote tuko wengi kweli kweli namna hii. Tunaenda mbinguni, tunaenda, tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda. Unaona kabisa tunaenda, tunaenda. Wewe akamwambia kiokote wewe mwenyewe ambaye ulidondosha. Okota mwenyewe. Lazima mimi mwenyewe mmoja nishughulike kwa habari za safari hii. Nishughulike mwenyewe na huyo Mungu wangu, huyo Mwokozi wangu, nishughulike mwenyewe. Usiposhughulika mwenyewe hakuna safari tena. Yako mambo mengi yamedondoka, yako mambo mengi yametumbukia, yanatakiwa yaelee ili safari iendelee. Yako mengi, ukitulia mwenyewe unaweza kuona. Wewe mwenyewe ni shahidi wa Ukristo wako na safari yako. Unajua kabisa kabisa katika eneo hili kwa kweli mimi siendi. Unajua, ukiamua kujidanganya unaamua unajidanganya mwenyewe, lakini unajua kabisa kwamba hapa mimi katika eneo hili hapana, shoka limetumbukia. Na kama shoka limetumbukia, kukata kunaendelea. Naongea na watu hapo, kama shoka limetumbukia hapo, kukata miti kunaendelea. Kikatio kimetumbukia, utaendelea kukata, utakunang'ata na meno. Sharti shoka lipatikane, sharti nguvu za Mungu zipatikane. Sitaweza kuendelea na ushindi katika safari hii kama nguvu za Mungu hazipo. Lazima nirudi kwa Bwana, yeye ni mtoa uzima, yeye anaokoa, kwamba Baba, mimi kwa kweli nitafanya nini? Maana shoka limeporomoka. Anasema wapi? Anasema bwana, siku hizi yani hata kukumbuka kwamba nikawa naomba, hata kwamba nisoma neno la Mungu, sikumbukake hata Biblia ninayo, lakini yeye we limetumbukia kwenye mto. Sasa usipostuka kwamba Bwana twende wote, ndio imetoka hiyo. Lakini yule aliyedondosha shoka ndiye aliyelia. Walikuwa nahitaji wote na kwenda kukata miti, na walienda wote kama wanavyokuja wote hekaluni kwenye ibada. Hebu fanya hivi, unajua onekana kabisa kwamba walikuwa timu kubwa, mpaka leo hatujui wangapi, wote wanahitaji kwenda kukata miti. Huyo mmoja ni nani? Huyo mmoja ni nani? Akajua ni yeye, akalia akihitaji msaada. Haleluya! Shoka lenyewe la kuazima. Kama tukifika hapo kajua kamweleza shida yangu, maana eneo hili kwa kweli, wewe si unajua, kwa mfano mara ya mwisho Biblia kwako mwenyewe ulijisomea lini? Mbali ya leo ambapo tumesema tufungue Wafalme wa Pili 6. Unajua mara ya mwisho ulipochukua hatua kwamba ngoja dakika 20 30 nitafakari neno la Mungu, maana ndio chakula cha roho. Kama ujue kwamba hii hata kumbukumbu ya kwamba ninahitaji nikae muda fulani nitafakari neno, hufanyi hivyo, wala muda fulani nikae nimwombe Mungu, nisemezane na Baba yangu wa mbinguni, hufanyi hivyo, shoka limetumbukia. Kwa nikawa na mambo ya kujiuliza, na kabla sijajiuliza nakuta kweli Mungu yeye yuko tayari kabisa kutuwezesha pale tunapochukua hatua ya kumweleza, kumulilia na kujipeleleza ni mambo gani mangapi katika maagizo ya Mungu ambayo yamedondoka, sinayo kwa maana siyafanyi. Ni mambo mangapi? Yaani ni nafasi ya kujiuliza mimi, wala sio jirani yako, wala sio mpendwa. Mimi ni mambo mangapi, ni mambo gani ambayo katika hapana Uwe radhi twende wote. Sasa hiyo sio kazi yangu. Anaweza kuwa ni huyo, anaweza kuwa ni mwingine, maana walikuwa wengi. Lakini tunaona mmoja alikuwa anachukua hatua ya kuomba kwenda pamoja na huyu jamaa mtumishi wa Mungu. Huko huyo mmoja akachukua hatua, akalia, naomba msaada. Maana kupata tatizo ni jambo lingine, lakini mtu kuomba msaada ni jambo la pili. Unaweza ukapata tatizo ukabaki na tatizo lako, ukajua kabisa ni tatizo, ukabaki nalo tu, na litaendelea kukusaga. Nikasema ni mambo, umechukua hatua gani baada ya kutambua au baada ya kujua? Chukua hatua gani ulipojua kwamba umepungua? Mwenzetu alilia akahitaji msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Alilia akahitaji msaada. Usipolia, unabaki na shida yako, kwani nani atajua? Na mtu akipata shida huko mwenzetu analia kutakuwa na shida, naenda kuna oh, kweli ana shida. Kama hajalia, kwa shida inaondoka kwa sababu hajalia, huwa inaondoka tu, shida inaendelea kummaliza. Lakini akilia pata msaada, walau atapungua. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo maeneo ni mengi, nikakuta ni mengi, nahitaji msaada wa Mungu. Nahitaji msaada wa Mungu. Nakuomba usimame kama unaweza. Usimame, tafakari.